Naam, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2021 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na utakuwa ni mchezo ambao unaenda kuamua makubwa. Lakini siku ya leo klabu ya Simba walikuwa na press na waandishi wa habari na yamezungumzwa mengi kuelekea mchezo huo ambao unatarajiwa kuchezwa hivi karibuni. Lakini ambaye kaongea zaidi kama tunavyomjua msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kaongea maneno ya kujiamini zaidi kuelekea katika mchezo huo. Amezungumza kwamba marefali kama watachezesha mpira kwa haki na zile sheria 17 za soka zikafuatwa, basi lazima pale Yanga watakula goli 3 zisizopungua. Kwa hiyo na amesema kwamba uwanja ule ni uwanja bora, sio uwanja tu ili mradi uwanja kwamba una mibuyu au una miembe au una mabonde mabonde. Hapana, ni uwanja ambao uko bora zaidi katika kucheza mpira ambao unaeleweka. Kwa hiyo kama referees watachezesha mpira kwa haki na kufuata sheria, basi kutakuwa na mpira mzuri. Na pia kuna dhana ile ambayo watu wanazungumza kwamba hata timu moja ikiwa bora nyingine isipokuwa bora, lakini zinapokutana Simba na Yanga lazima mpira utakuwa ni mgumu. Amesema dhana hiyo iondolewe kabisa, ni dhana ya kizamani, kwa sababu hivi sasa timu bora ndiyo ambayo itaibuka na ushindi. Lakini mimi nisiweze kukuelezea sana, kazungumza yeye mwenyewe. Msikilize hiki ambacho alichokiongea, pia utatoa maoni juu ya hiki ambacho atakuwa amekiongea yeye. Na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu baada ya kumsikiliza alichokiongea Haji Manara. Hii ni Mwamba 5.
Referees wakenda kuchezesha kwa kufuata taratibu za mpira, sheria 17. Aqallu min alqalili, goli tatu hazipungui. Never. Never. Mpira hii mnaitengeneza siku hizi, mnakuja na kiajenda fulani hivi cha kiujanja ujanja, lugha za kizamani. Unajua mechi za Yanga na Simba, hata timu moja ikiwa bora, ikiwa na uwezo, huwa inafungwa na timu iliyokuwa. Lugha za watu waliopoteza akili. Yaani mtu awe bora alafu ushindane fluke fluke, yani mna shida mnaichukua fluke kwamba ndio kitu maalum, yani kwamba ndio mara nyingi eti kinatokea. Maisha fluke yaacheni. Yani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii nani kawaambia? Referees wachezeshe pale sheria 17. Alafu dimba lile sio pale, sio uwanja ambao una matuta, sio katikati kuna mwembe, kuna mbuyu. Pale ni Benjamin Mkapa Stadium. Referees waje kisawa sawa pale. Simba waje kisawa sawa na waje kisawa sawa. Dada deki. Thalatha zinapunguaje? Mpira wapi huo? Alafu mnakaa mnasema hakuna cha kujua hapa. Twendeni tukacheze mpira, kuna mambo ya fluke fluke.